Shule ya upili ya Bungoma imeendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Enock Andanje, shule hiyo ikisema kuwa itaendelea kuisaidia familia wakati huu mgumu.
Ni mwalimu ambaye tumefanya kazi pamoja na yeye, kiongozi shupavu, na wakati amekuja kwa shule hii namkumbuka akiwa na moyo wa kusaidia kuleta shule hii katika viwango vya juu kwa masomo na katika nyanja zote za development na mambo mengine. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kama education fraternity tumempoteza mmoja wetu ambaye alikuwa mtu wa kujitolea, wa bidii katika kazi na maono makubwa.
Tumejuana na mwalimu tangia alipoingia hapa mwaka wa 2021. Tumefanya kazi pamoja katika hiyo ofisi ya finance. Mara kwa mara tumekuwa tunatafuta ushauri kwake, anatuelekeza na kutupa maagizo jinsi ya kufanya kazi kuhusiana na masuala ya fedha. Kwa hivyo ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa ukaribu sana. Na mwalimu kukuja kwa utendakazi wake, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi ifanyike kulingana na vile na zile viwango ambavyo vimewekwa, kama ni vitabu kuandikwa kwa wakati. Na alikuwa mara mingi anatuhimiza kwamba tutie bidii kazini, tupende kazi yetu, pamoja na kutupa mawaidha ambayo yanatusaidia hata kando tu na kazi. Alikuwa anatuhimiza kwamba tuweze kuwekeza kule nje katika mambo kadha kadha, tusitarajie tu kwamba ni mshahara wa shule peke yake. Pia nikikuja upande wa ile organization ya welfare ya workers, alikuwa wa ushauri mwingi sana. Alikuwa anatushauri kwamba tukaweze kuwa na maono makubwa jinsi hata ya kuweza kupanua hiyo welfare na kuwekeza katika masuala kadha kadha.
Amekuwa mwalimu mzuri, vile mwenzangu amesema, hajakuwa mwalimu mwenye maneno mengi, hajakuwa mwalimu wa kufuatilia kazi ya mtu. Iwapo unafanya kazi vizuri, mwalimu hakuwa mtu wa maneno mengi. Amekuwa mtu tumefanya na yeye kazi vizuri na ushauri katika kwa wafanyikazi, kwa walimu, tumemjua kuwa mtu mzuri sana. Nilishtuka wakati nilipopata habari ya kwamba mwalimu ameweza kutoweka, na nilishtuka sana licha ya kwamba hayo yote ni njia ya kila mtu, na mimi sina mambo mengi, tunamwombea tu roho yake iweze kulala mahali pema palipo pake.